La kuvutia machozi hapa.
Na tuangalie matokeo mengine ya ligi kuu ya taifa nchini. Talanta hawakuwa na chao kwa Kiamboni dhidi ya Bidco United baada ya wageni kuanyuka bao 1 komboa ufe. Wanabenki KCB hawakuwa na chao pia. Timu za nyumbani mbona zilikuwa zinasuasua isipokuwa Nairobi City Stars. Angalia, wanabenki KCB walilazwa na Posta Rangers mabao 2-1. Mabingwa mwaka tumeangazia hii mabingwa mwaka 2009 Batoto Bamungu Sofapaka wakatoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Nguvu Mpya Mara Sugar. Kisha Nairobi City Stars wameanza kujikwamua, maanake wamekuwa na msururu wa matokeo duni wa Nairobi City Stars. Angalia, wametoa ushindi muhimu sana dhidi ya timu ambao wakati mmoja walikuwa mabingwa wa ligi kuu ya taifa nchini, Wanajeshi Ulinzi Stars. Nairobi City Stars wakatoa ushindi bao 1 komboa ufe. Ni matokeo ya siku ya Jumamosi. Jumapili, Shabana, mchuano ambao tumeuangazia, timu ya Nixon Atandi, Shabana mabao 4-1 dhidi ya Kakamega Homeboys kwao Kiamboni. Bandari wakatoka suluhu bin suluhu na mabingwa wa awali wanamvinyo wa Tusker ambao ni kitambo tangu watoa ushindi, wamekuwa na msururu wa matokeo ambayo si ya kuridhisha sana. Murang'a Seal wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya mabingwa mwaka 2008 Mathare United. Haya, tuchore taswira. Matokeo haya ya weekend yanaashiria nini? Yanaashiria hivi kwamba ligi ikatamatika hii leo. Ligi ikatamatika hii leo, Kenya Police watakuwa ndio mabingwa wa ligi kuu ya taifa nchini. Yani ligi ikatamatika hii leo. Wanamvinyo Tusker baada ya kutoka sare ya kutofungana dhidi ya Bandari wapo katika nafasi ya pili, jumla ya alama 41. Wapo alama sawia na Polisi, lakini Polisi wana mchuano mmoja kibindoni. Kwa hivyo iwapo watatoa ushindi, bila shaka wataongeza alama 3 wakuwe na jumla alama 44 hapo. Mabingwa Gor Mahia, vigogo Gor Mahia wamecheza mechi chache zaidi hao na AFC Leopards kutokana na debi lile lao ambalo inaonekana hakuna uwanja bana kuhimili kudhibiti debi hili la mashemeji, maanake kila wakati linaandaliwa, linapangwa alafu linatibuka. Kwa hivyo debi hilo la mashemeji debi hilo bado halijaandaliwa. Angalia Gor Mahia wapo katika nafasi ya tatu kutokana na mechi 21, wana jumla alama 36. Shemeji zao wanabenki KCB wako katika nafasi ya 4, shemeji zao FC Leopards wapo katika nafasi ya 5. Mechi wametoa ushindi mara 9 sawia na wanabenki KCB, wakatoka sare mara 7 na kupoteza mechi 5 pekee, wana jumla alama 34. Twende mbio mbio kule kwingine. Ukurasa wa pili, Shabana katika nafasi ya 6, Kakamega Homeboys baada ya kulazwa na Shabana, angalia wapokezana vijiti tu, wapo sasa kwa bako hawa kialama, kushinda, kushindwa, kutoka sare. Angalia mechi walizocheza Shabana na Kakamega Homeboyz wankabana koa sawia pia na Bandari ambao hawajaachana sana, wote wako na jumla alama, yani angalia tamu sana hii na meremeta kabisa. Alafu Sofapaka nafasi ya 9, Ulinzi Stars wapo katika nafasi ya 10, wanafunga udhia timu 10 bora ligi kuu ya taifa nchini. Na tuangalie kwingine. 11 ni Mara Sugar, 12 ni Mathare United, Posta Rangers wapo katika nafasi ya 13, alafu Kariobangi Sharks wanafunga udhia timu 14 bora katika ligi kuu ya taifa nchini. Tuangalie kina nani ambao anakudolea macho shoka la mchujo mwisho wa msimu. Endapo mambo yataendelea hivi hivi bwana, Murang'a Seal, FC Talanta, Bidco United, Nairobi City Stars wameganda pale chini. Mambo si mazuri sana kwa timu hizi nne ambazo zinakudolea macho shoka la mchujo iwapo mambo yataendelea hivi katika ligi kuu ya taifa nchini. Naam, tuangalie.